Kwa nini tukapiga kura? Mwenyekiti alivyokuja hapa amesema miradi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya na mtangulizi wangu aliyepita ndugu yangu Kanyasu, mtu mwenye miraba mikubwa, aliyoyafanya. Na mimi nimekuja kuhakikisha yale yote ambayo hayakufanyika na mengine mapya yanaenda kufanyika, na watu wa Bulela wanaenda kufurahia, watu wa Shiloleli wanaenda kufurahia, watu wa Geita mjini, jimbo la Geita mjini wanaenda kufurahia. Maendeleo lazima tuelimishe watoto wetu, na katika kipindi hiki cha miaka 5 ambacho ni 2025 2030 tunaenda kuhakikisha elimu yetu inaenda kuwa ni ya viwango. CCM oye! Niye mnajua mimi kwenye shule nimebobea, najua kusimamia vizuri, najua jinsi ya kufanya ili watoto wasome na waelewe. Kwenye elimu tunaenda kuhakikisha watumishi wanatosha, madarasa yanatosha, mabweni yanatosha, lakini nyumba za walimu zinatosha. CCM oye! Tukichukulia hapa Bulela kuna shule ya msingi Gamashi, kuna uhaba wa walimu, tunaenda kufuta hilo tatizo.
Ndugu zangu wana Bulela, akili ya mpiga kura anapokwenda kwenye chumba cha kupigia kura, cha kwanza anawaza ni chama gani apigie kura. Mimi ninawaleteeni mbele yenu Chama cha Mapinduzi, chama kinachojipambanua kwa sera, chama kinachojipambanua kwa itikadi na ilani yake. Hakuna chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu, haya yote yaliyoongelewa, yaliyopita na yanayokuja, yote kwa maneno machache yanaitwa maendeleo. Maendeleo oye! Maji oye! Umeme oye! Elimu bila malipo oye! Nani kama Mama Samia?
Na ndugu zangu, niwapeleke tu kidogo kwenye afya. Hatukuwa na hospitali ya mkoa kwenye mkoa wetu wa Geita, haikuwepo kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan, haikuwepo kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hospitali tulikuwa tunaitumia ilikuwa ni hospitali ambayo ilikuwa ni hospitali ya manispaa. Hospitali ya mji wa Geita ndio ilikuwa inaonekana kwamba itumike iwe ndiyo hospitali ya mkoa. Baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, fedha nyingi sana zimepelekwa pale Geita kwa ajili ya kuboresha ile hospitali yetu, kujenga hospitali ya mkoa ili ianze kutumika. Na sasa tunapozungumza sasa hivi tunayo hospitali ya mkoa.